Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole ameweza kushambuliwa sana baada bwana ya juzi, by the way niliweza kukuletea hii story kwamba bwana Juma Lokole anasema mwanaume ambaye kamuoa Paula ni mtu kutoka Nigeria, ni mpopo, lakini pia ameweza kumuoa kwa gharama kubwa sana, zaidi ya milioni 50 ametoa na ng'ombe wawili, lakini pia ametoa na makorokoro mengine ambayo waga yanahitajika kwenye familia za Kiafrika kama koti la babu, blanketi ya bibi, sijui kitenge cha shangazi, hivyo yani, au sio? Yale makorokoro yote mengine yote ameweza kuyatoa. Sasa Juma Lokole pia akasema, akaulizwa sasa Juma Lokole walikutanaje Paula pamoja na huyo Mnigeria? Juma Lokole akasema kwamba sasa hivi mitandao ya kijamii inatumika sana na watu wanaitumia sana mitandao ya kijamii, na Paula pia alikutana na huyu mwanaume wake alipokuwa ameenda nadhani Dubai. Akasema walikutania Dubai, lakini pia akasema kwamba Paula pia anachatigi sana na mastaa wengi kwenye Instagram yake, DM huko watu wanakutana sana. Akasema pia kwamba Paula alishagawahi kutafutwa na WIZKID. Unaona bwana, na alikuwa sijui amecheza wimbo wa WIZKID. So Paula akatafutwa na WIZKID, alafu WIZKID akawa anamuuliza unatokea wapi? Paula akamwambia anatokea Tanzania na nini. Paula akafika akamuonesha mama yake, mama ona huyu si WIZKID huyu. Akasema ya WIZKID amekutafuta. Du. Akamtumia pia na Rayvanny kwa sababu kipindi hicho alikuwa katika mahusiano na Rayvanny. Akamtumia pia na Rayvanny akasema ya WIZKID huyu. Bwana, hebu mwambie anataka korabo. Unaona bwana, lakini Paula akasema, Juma Lokole akamwambia Paula hebu acha bwana, ina maana Rayvanny chap tu hivyo anataka kolabo. Unaona bwana. Kwa hiyo anasema Paula alishawahi kutafutwa na WIZKID, kitu ambacho mashabiki wengi wameweza kukataa na kumponda sana Juma Lokole. Juma Lokole alisema hivi,
Wanachati watu wanaongea. Paula alishai kuchati mpaka na WIZKID.
We.
Alichati kuchati mpaka na WIZKID akamuonyesha Rayvanny, akamwambia alikuja tu, yani alikuta tu alirekodi wimbo wa WIZKID mpya.
Ilikuwaje?
Nakumbuka yeye mwenyewe akaona huyu nani WIZKID huyu DM, hebu ngoja kwanza. Akamuonyesha mamake, akamwambia hey, WIZKID. Akamwambia hapana, ngoja nimtumie Rayvanny. Akamtumia Rayvanny. Yeye akamwambia hey, Kidayo huyo. Haya, Rayvanny anataka kupita na upepo hapo hapo. Ah, mwambie basi nataka collab. Akamwambia sifanye hivyo bwana we, sisi.
Rayvanny tena
Akamwambia tu nice, you are very beautiful. Where are you from? Akamwambia I'm from Tanzania, blah blah blah. Akazungumza pale mawili matatu basi. Vingine siwezi kuelezea sababu kukosa bwana hali basi hata tungesikia shemeji yetu WIZKID.
Ah, Kongo Sabonali.
WIZKID yani ana upepo wa Nigeria, Paula. Kifupi ni kwambia
unaona bwana. Kwa hiyo hapo unamsikia Juma Lokole anasema light kama Paula asingeolewa na ALLY basi angeolewa na WIZKID.
kuna ma DM wana
Kwamba bwana Paula ana upepo wa Nigeria. Yeye akaja akasema WIZKID wa Sarasala au kwamba WIZKID wa Sarasala au na sauti lake kama honi ya mabasi ya Tarime. Do. Yeye akaja akasema kwamba mbona Tarime jamani? Sasa kwamba kwa nini Tarime sijapenda? Kwa sasa kwamba rudia kuita Tarime vizuri. Mwingine akaja akasema kwamba Juma muongo huyu sijawahi kuona. Kwa sasa kwamba hujamuelewa, zamani Qboy Msafi alikuwa anajiita WIZKID, labda kamaanisha hivyo. Ya mwingine akaja akasema da, msimfananishe WIZKID kwa videmu vyenu vya hovyo hovyo hivyo. Huyo mwingine pia akaja akasema ila Juma Lokole safari yake ni ngumu sana ya kwenda mbinguni. Huyo akaja akasema asa hapa Tegeta, sasa hapa Tegeta Nyuki imefikaje jamani? Yakaja akasema hakuna msanii Afrika anadharau kama Kidayo, ndo wanasema kamdiem sio? Yakaja akasema kwamba sio kwenye uchi, hakuna mtu mwenye dharau kwenye uchi. Kwa sasa kwamba Burna Boy ndo anadharau sana, alafu Diamond Platnumz, alafu Diamond hao ndo wanadharau hapa Afrika. WIZKID pamoja na Davido hawako hivyo kabisa. Mimi binafsi nisha chati na Davido. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba itika ya uongo Umbea utaijua tu eti kama akaja akasema labda Wizkid wa Bonyokwa. Mwingine akaja akasema kwamba ndo upataje kwetu sijapenda. Kwa saa kwamba Kidayo wa Mbagala labda. Kwa saa kwamba eti kamuonesha Rayvanny. Yakaja akasema kwamba mwapenda kukuza ujinga wa Bongo. Kwa saa kwamba labda Wizkid wa Boko. Mwingine akaja akasema Famasiala na Big Wiz nini. Kwa saa kwamba mwangalie vile na miwani yake ya kuchomea mageti hiyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba na uso wake kama daftari ya upato. Akaja akasema pia wacheni kumzungumzia mke wangu kipenzi Paula Kajala. Tunaendana mno. Huyu anaitwa Mr. Ali. Yakaja akasema kwani nini Tegeta nyuki? Afu mbona okay. Kwa sababu kwamba Paula mzuri wewe, usimchukulie poa. Mwingine akaja akasema kwamba we mwenyewe ulituonesha range wakati hapo huko kwenye Vitz. Yakaja akasema jamani nimeposti picha, nendeni mkatie neno. Yakaja akasema kwani Wizkid ni nani mpaka asimDM Paula? Yeye ni nani labda mpaka asimDM Paula? So kuna watu ambao wanaamini pia kwamba bwana Wizkid anaweza akamDM, ni kitu cha kawaida kwa sababu na yeye ni binadamu kama binadamu wengine, anatamani, anapenda. So huyu hapa anasema Wizkid yeye kwani ni nani mpaka iwe ni gumzo kumDM Paula? Anaweza akamDM na hakuna lolote mkafanya. Mwingine akaja akasema achana na stori za urongo Wizkid hiyo, kwa saa kwamba labda Wizkid wa Handeni Tanga huko, kwa saa kwamba eti Wizkid labda wa Tegeta. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.